Na ya 17. Amina. Siku hazigandi kabisa, zinasogea. Haleluya. Basi ni muda mzuri twende kuyapokea maneno ya kutuongoza katika maombi yetu. Anapofika mtumishi wa Yesu, inua mikono yako miwili, mpe Yesu makofi mengi. Karibu sana na Mungu akubariki. Hayo makofi hayatoshi, ongeza tena.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wasionifahamu, majina yangu naitwa Elias Tayari, ni miongoni mwa wazee wa kanisa wanaomtumikia Mungu mahali hapa. Ni mume wa mke mmoja mwanamke. Amina. Haleluya, watumishi wa Mungu. Natambua na kufahamu kwamba kusanyiko hili lote tuna dhumuni moja tu la kwenda mbinguni. Amina. Tukijikumbusha katika maandiko matakatifu, tukisoma kitabu cha Isaya sura 40 mstari wa 6 mpaka wa 8, unatukumbusha kwamba sisi binadamu ni kama majani tu. Maana yake ni kwamba wakati wowote sisi tunaweza kufanyaje? Kunyauka na kupotea. Hivyo basi tuko hapa duniani kwa muda mfupi sana. Safari yetu ni kwenda wapi? Mbinguni. Amina. Kama tuna safari ya kwenda mbinguni, haijalishi humu tuko makabila mangapi, mchanganyiko mchanganyiko, tuko amini kwenye elimu tofauti tofauti, tuko na uchumi tofauti tofauti, lakini dhumuni letu ni hili moja. Sisi ni wasafiri, tunaenda wapi watumishi wa Mungu? Tunaenda wapi? Amina. Sasa tunaposema tunaenda mbinguni, ni lazima tujiulize, tunaendaje mbinguni? Haleluya. Nitafurahi nikipata msomaji, na kama atakuwa na Biblia ya version ya Kiswahili cha kisasa, ila kama hauna utasoma hicho hicho ambacho Bwana atakuongoza. Amina. Somo linasema viwango vitakavyotuwezesha ili kuweza kufika wapi? Mbinguni. Amina. Viwango vitakavyotuwezesha ili tuweze kufika mbinguni. Kitaaluma mimi ni mchumi wa kilimo, lakini kitu ninachokipenda zaidi ni walimu. Sawa? Kwa hiyo ninapofundisha, kama wewe mwanafunzi umezoea kulala kipindi hicho, kwa hiyo jiandae sasa hivi. Haleluya. Amina. Kwa hiyo tutaenda hivi. Viwango vitakavyotuwezesha ili kufika mbinguni. Viko viwango vingi vingi tunaweza kuwa navyo ili vituwezeshe kufika wapi? Kufika mbinguni. Tunatambua ya kwamba hapa Maana ukisoma katika Injili ya Mathayo 24:24 tunahimizwa sasa hivi ni wakati wa nini? Wa mwisho. Wataibuka manabii wa uongo, watafundisha injili isiyo sahihi, injili ambayo inakwambia kwamba sio lazima wewe uokoke, njoo chukua hiki unaenda kupona. Unatafuta uponyaji kwa njia rahisi, lakini Yesu ndiyo njia ya ukweli. Amina, haleluya. Kwa hiyo hizo injili zitaibuka sasa hivi na utazisikiliza kwa masikio yako. Kwa nini? Ukinifuata mwishoni utajua kwa nini tunasikiliza na tunazifuata hizo injili. Amina, haleluya. Jambo la pili, wanaoandika waandike. Jambo la pili ni kuzaliwa kwa maji mengi na kwa Roho. Msomaji nisomee Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Yohana 3:1.
3:1 mpaka 8.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Haleluya. Usipozaliwa kwa mara ya pili hutoweza kufanyaje? Kuzaliwa kwa mara ya pili ni kubatizwa kwa maji mengi. Haleluya. Ndipo kuzaliwa kwa mara ya pili. Nilisema jambo la kwanza ili uweze kufika mbinguni ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo nadhani wote tuko pamoja. Jambo la pili ni kubatizwa kwa maji mengi. Kubatizwa kwa maji mengi kwa Roho ili umpokee Yesu kuwa na Bwana na ukishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa ubatizwe kwa maji mengi. Sasa hivi kanisani inawezekana humo haupo, lakini yuko mtu humo hajabatizwa kwa maji mengi. Inawezekana anasema mimi kwa umri huu na nimekaa kanisani wananijua siku nyingi, nahisi wanahisi kama mimi nimebatizwa. Jamani, unaenda mbinguni ni wewe. Haleluya. Yaani wewe ndo unaoenda mbinguni, usiangalie watu wanasemaje. Usiangalie wewe ni mkongwe kiasi gani kanisani. Kama haujabatizwa kwa maji mengi, tafadhali tafadhali nakupa njia za kufanyaje? Za kwenda mbinguni. Tulisema sisi tunajiandaa kwenda mbinguni. Sasa hizi ni miongoni mwa njia tutakazozitumia kufanyaje? Kufika mbinguni. Haleluya. Kwa wale ambao hawajabatizwa kwa maji mengi na kuona aibu, wako watu wanaona aibu, wanasema sasa mimi hivi ni mzoefu kabisa pale kanisani, hii leo nikiibuka nikisema sijabatizwa, si watanishangaa sana. Jamani, ukisoma katika Injili ya Luka 9 kitu kama 26, maandiko yanasema utakapomuonea aibu Bwana, yeye atakuonea aibu wapi? Kwa baba yake. Sasa akikuonea aibu kwa baba yake na wewe unaenda mbinguni, alafu huwezi kufika mbinguni bila kupitia yeye Yesu. Hivi huko mbinguni unaenda kukaa kwa nani? Yaani yule ambao anakukana kule mbinguni alafu wewe ndio unaenda. Si bora sasa uahirishe hiyo safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Nasisitiza kwenye hili jambo la pili, ni vyema kama hujabatizwa kwa maji mengi usione aibu. Fika kwa wahusika ili uweze kubatizwa kwa nini? Kwa maji mengi. Haleluya. Nilisema mimi ni mwalimu eh? Jambo la tatu, kutii na kuzishika amri za Yesu Kristo ili aweze kukupatia msaidizi. Kutii na kuzishika amri za Yesu Kristo ili aweze kukupatia nini? Msaidizi. Tutasoma pia kwenye Yohana 14:15 mpaka 24.
Yohana 14:15.
Yohana 14:15 mpaka 24.
mpaka 20. Inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba, Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda, siye Iskariote, akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
Haleluya. Tumelelewa neno la Mungu watumishi. Tutii na kushika amri zake ili Yesu atupatie tupate msaada wa Roho Mtakatifu. Tunapopata msaada wa Roho Mtakatifu, tunajuaje huyu mtu anapata msaada wa Roho Mtakatifu? Haleluya. Yako matunda yanazaliwa kwa huyo mtu. Viko vitu vinaibuka kwa huyo mtu anapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yake, viko vitu hawezi kuvitenda. Tukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 26, ndipo tunajua je, huyu mtu ni mwenda mbinguni kweli au huyu mtu si mwenda mbinguni. Haleluya. Naomba msomaji unisomee Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 26.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha.
Sorry, naomba usome kimoja kimoja, yani kimoja. Nilisema ni mwalimu, kimoja kimoja.
Amen.
Tunda la Roho ni
Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
haleluya. Tumeasikia jamani hayo? Wangapi wanayo yote, vimeenea vyote? Nyosha mkono. Naona waenda mbinguni washaanza kupungua. Kama hivyo vyote unavyo, nyosha mkono. Naona mikono michache. Watumishi wa Mungu, safari ya kwenda mbinguni ni nyepesi sana kwa kuitamka. Haleluya. Safari ya kwenda mbinguni ni nyepesi kwa kuitamka, ila ina mchakato. Mwambie jirani yako mchakato. Wako watu sasa hivi muda wa ibada ni watakatifu zaidi ya malaika. Ukikutana kwenye mishemishe zake unaweza ukajiuliza, yule niliyokuwa naye ibadani ndiyo huyu ambaye alinyosha mkono pale hivi vitu vyote anavyo, ndiyo huyu kweli au ni mtu mwingine tofauti? Haleluya. Tunavyotafakari safari yetu ya kwenda mbinguni, tukumbuke pia tusifanye nini? Dhambi. Dhambi ni kuvunja sheria kwa makusudi. Dhambi ni kuvunja sheria ya Mungu kwa makusudi. Inaweza ukaitenda kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo. Na wakati mwingine kuna jambo unapaswa ulifanye, hukulifanya, unakuwa umefanyaje? Umetenda dhambi. Ziko njia tofauti tofauti zinazokupelekea kufanya dhambi. Haleluya. Tunapokutana leo ni kukumbushana juu ya safari ya kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Ili uweze kusafiri, au niseme mwili wa binadamu unahitaji chakula.
Haleluya. Mwili wa binadamu unahitaji chakula. Nikianza na ubongo wenyewe unahitaji oksijeni na glucose. Ukikosa hivyo vitu viwili, ubongo unakufa. Tuko pamoja? Ndio maana mtu akizimia tunakimbilia kumpeleka kwenye hewa tukiwa tunaamini kwamba avute oksijeni ili ubongo ujifanyeje, ujiamshe. Miili yetu pia inahitaji chakula. Tukikaa muda mrefu bila kupata chakula, mwili unafanyaje? Unakufa. Nishike vizuri hapo. Tofautisha kufunga na kukaa muda mrefu bila kula. Tuko pamoja jamani? Hivi ni vitu viwili tofauti. Na roho yetu inahitaji chakula. Ikikaa muda mrefu pia inafanyaje? Inakufa. Unaweza ukajiuliza huko kanisani, kumbe roho ilishakufaga siku nyingi. Ujui. Chakula cha roho ni neno na maombi. Haleluya. Ili roho zetu ziweze kuishi zinahitaji neno. Ukisoma kwenye Injili tunasema neno la Mungu ni la milele. Ukisoma kwenye maandiko tunaambiwa neno la Mungu ni la nini? La milele. Hivyo basi roho zetu pia zinahitaji zipate neno la Mungu. Neno la Mungu, ziko njia tofauti tofauti tunaweza kulipata neno la Mungu. Tunapokuja kanisani tunakumbushana neno la Mungu. Tunaposoma Biblia tunakumbushana neno la Mungu. Ukiwa kwenye maombi au umefunga tangu asubuhi, hujasoma wala haujaomba mpaka muda unafanyaje? Unafungulia. Hapo tutahesabu umeshinda na njaa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu haujalisha kile kinachotakiwa kilishwe. Roho zetu zinalishwa na neno la Mungu. Hujasikiliza wala kusoma neno la Mungu na unatuambia umefunga. Wale wana maombi watakubaliana na mimi. Mtu akikaa siku tatu akiwa kwenye maombi bila kula, tunamhesabu yuko vizuri zaidi kiroho. Ale, amina. Maana yuko kwenye maombi. Ukakaa siku tatu bila kula, uombi wala usomi neno, sisi tunahisi unataka kufanyaje? Kujiua. Haleluya. Kwa sababu huna unachokifanya. Mwili haushibi wala roho haishibi. Kwa hiyo wewe tunajua unataka kujiua. Na ukikaa siku tatu ukikataa kula unashtakiwa. Hiyo ndo standard yani. Yaani ukikaa siku tatu ukipewa chakula utaki, maanake tunaamini unataka kufanyaje? Kujiua, utashtakiwa. Lakini ukikaa siku tatu huli chakula, uko kwenye maombi, hakuna atakayesema unataka kujiua. Utasema Bwana amefanyaje? Ameshuka kwa huyu mtu. Haleluya. Kwa hiyo tunapofunga tunatakiwa tule. Tunakula nini? Ndiyo kufunga kwetu. Amina. Usifunge. Miaka ya nyuma kidogo tuliko kulia huko, kuna ule mwezi fulani hivi, nadhani mnanielewa. Ukikaribia kufika ule, miongoni mwa vitu kipindi hicho zilikuwa vinanunuliwa ni karata. Yaani mtacheza zile karata kuanzia asubuhi mpaka saa 1 kasoro. Tuko pamoja? Tukiwa tunamaanisha wamefanyaje? Wamefunga. Sio, mnanielewa vizuri? Kufunga na kushinda na njaa ni vitu viwili tofauti. Amina. Kwa hiyo inawezekana humu umekuja watu hapo kwenye maombi, Wanaomba na tumetoa maagizo kwamba tunatakiwa tuombee kitu fulani. Watu wapo kwenye maombi. Wewe kanisani upo kimwili, mawazo hayapo, hauombi, unasubiri tu muda ufike uondoke. Hapo ni sawa sana umeshinda. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Haleluya. Tusije kanisani kwa sababu tu tunakuja. Wanafunzi, tutakubaliana kitu kimoja. Wanafunzi, ukiwa umeenda shule, ukifika shuleni alafu ukisikia leo walimu hawapo. Wanafunzi mnanielewa hapo eh? Mnafanyaje? Unafurahi. Amina. Ah, leo walimu hawapo bwana, hamna kabisa, hamna masomo eh. Lakini unakuja, itokee siku tumekuja kanisani, pastor akatangaza akasema, kwa hii miezi michache hakutokuwa na ibada. Ukijiona unafurahi, una shida kwenye ulimwengu wa roho. Una shida kwenye neno ambalo halija kuingia. Ili twende mbinguni ni lazima tuwe na neno. Wewe kinachokufurahisha ni kitu gani hasa ambao ukiambiwa kwamba kwa mwezi huu jamani, kwa sababu tutalibomoa ili jengo, basi tukae likizo hii miezi 6 alafu tuanze kurudi tena. Ukiona nafsi yako inafurahi, jitafakari, inawezekana wewe sio mwenda mbinguni. Mungu awabariki sana. Karibu katibu.
Ongeza makofi kwa Yesu. Kama umebarikiwa, mpe Yesu makofi mengi sana. Mungu akubariki mtumishi wa Yesu kwa neno zuri. Tumebarikiwa, tumejengwa. Kama umepokea, mpe tena Yesu makofi mengi. Amen, amen. Jamani, tumekuja kuomba eh? Na kanuni ya kuomba tumefundishwa, tumeshasahau. Unashinda na nini? Umesoma neno. Mbona tena jamani tunapotezana? Amina. Amen. Basi tumekuja kuomba na naamini tumesoma neno. Si jana tulisomewa maandiko ya kwenda kuyaombea nyumbani eh? Amina. Amen. Basi ni muda mzuri ambao tutakwenda kwa maombi, na mchungaji hayupo, yeye ameenda kwenye kikao cha bodi hospitali ya Nkinga huko. Amina. Atarudi jioni. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulisema leo tunaombea nini? Naam? Watumishi. Kisha tu watumishi wako wengi kweli. Kuna watumishi wa serikali, kuna watumishi wa vyama, kuna watumishi wa umma. Watumishi wa nani? Ya, tunaombea watumishi wa Mungu. Na tunaposema watumishi wa Mungu tulisema tuombea nini? Nani nakumbuka? Naam? Ubarikiwe sana. Hitaji la kwanza hilo, tutaombea watumishi wa Mungu, na moja, kusimamia kweli ya Mungu bila woga. Amina. Amina. Ya, hilo ndio hitaji la kwanza, tutaombea watumishi hao wa Mungu waweze kusimamia kweli ya Mungu bila woga. Cha pili, namba mbili, tutaombea kuachana na moyo wa kupendelea na moyo wa nini? Wa ukabila. Amina. Tuombee watumishi wa Mungu, Mungu awalinde, wasimamie na kwa moyo wa bila upendeleo wala ukabila. Amina. Amina. Amekufunguka pia kutoka katika mapokeo ya nini? Katika mapokeo ya kutoka kulisimamia neno la Mungu. Amina. Cha nne, tutaombea watumishi wa Mungu wajiepushe na uasherati na tamaa za madaraka. Amina. Simama kwa miguu yako tuende kuwaombea katika mahitaji hayo mane mbele za Bwana. Na uwaombee watumishi wa Mungu, Mungu awasimamie, watetee na kuwatunza katika haya mane ambayo tutayapeleka mbele za Bwana. Simama kwa miguu yako, ni muda mzuri sasa tunapokwenda mbele za Bwana, na ujiweke tayari kuomba bila.
Toa nafasi nyingine ya usingizi, unatembea, jengo letu ni kubwa, nafasi na kutosha kabisa. Tuwaombea watumishi wa Bwana. Karibuni waimbaji, tumwabudu Mungu, tuende kuomba.